Mwijaku.
Yes, tajiri. Namiliki gorofa, similiki boma.
Unamiliki gorofa. Lakini amekwambia naye anajenga linaisha.
Sawa, hata Stan Bakora na ndugu yangu wanapia PNC naye anajenga. PNC unamuona anajenga. Kila siku anamwagia maji.
Mimi nataka nimwambie kitu kimoja, in very simple. Alifanya vizuri kutangulia kujenga. Watu wengi nimeona. Kwanza nikupongeze.
Kabisa.
Wasanii wengi wameshindwa. Pale ulipofikia ni parefu. Mimi mwenyewe jasho linanitoka.
Sio
Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine, nikimwona mtu aliweka zege, achana kujenga nyumba hizi za chini hizi ndo hizo ni rahisi sana.
za chini za mburahati hizi.
Ukishaona mtu anaweka zege, anaenda anasuka nondo, anaweka zege, anaita magari, anamwaga zege.
Anaujua mchakato.
Mheshimu. Mheshimu.
Anaujua mchakato.
Kwa I know mtu anakuambia maneno mengine, wewe huyo mtu mheshimu. So alifanya kitu kizuri, so we are so happy.
Muogope mtu ambaye anamwaga zege. Kumbuka ile pale hailali. Kwa ufundi akukwambia niongeze mifuko 100. Huna namna. Lazima. Yaani nikufunza lazima hiyo.
Lazima uweke mifuko.
Lazima uweke mifuko 100. Utaki umeharibu ujenzi.
Yeah, that's
Kwa hiyo na mimi namfuatilia, naangalia alipofikia sasa hivi pazuri.
yeah.
Nzuri.
Kuna video moja iliniumiza roho, anashuka na mama kwenye lift, kwenye ngazi. Nikasema huyu mweu anakwenda, anasema yuko mbali sana.
Tumeshafika mbali leo. Tumeshafika mbali.
Mwambie kama lift nayo inakaribia kuisha.
Lift mpaka aagize kwanza. Hajaagiza bado.
Si utaratibu tayari?
Nishaweka oda kila kitu. Kila kitu tayari. Yeah, vitu vingine usimwambie huyu.
Kwenye lift. Sasa wewe unajua, wewe umekuja juzi 7 Media. Mimi inaanzishwa najua ndio ramani yake. Wewe unajua Kamindo ulimshawishi juu aweke sehemu ya kutulia helikopta?
Pale juu
Wewe unajua Kamindo uliweka? Akatae.
kumbe unaweka sehemu ya kutoa helikopta.
Akatae.
Na kila kitu. Kwenye nyumba yangu kuna kila kitu. All in all, we don't need to talk about house. Tunaongelea kuhusiana na sanaa kwa ujumla. Tarehe 14 tunaenda kwenye tuzo za wasanii wa comedy.
Kabisa. Comedian kwa mara ya kwanza wameenda kuheshimishwa.
Wanapata na tulipiga kelele kwamba watu ambao ni maowner wa zile tuzo wasishiriki. Na kwa namna moja nyingine serikali imechukua hatua kwa kumuondoa.
Kwanza imelibeba serikali, imejimilikisha
Yes, yeah. Na hiyo nilijifunza kutoka kwa huyu baada walikuwa wanazungumzia sana mambo ya mtu anamiliki afu anahusika kwenye tuzo.
kabisa. Anajihusisha. Kutakuwa na personal interest zile ambazo sio nzuri kiubinadamu.
Yes. Yeah.
Mtu ameumbwa na moyo wa mimi.
Yeah.
Yaani lazima nitajipakulia hata kidogo nyama.
Yeah, nyama ndio hiyo, ndio kosa hilo.
Sasa ile dhana mbaya.
Lile la Koi kumshambulia Baba Levo, anasema alichokisema kilikuwa sio
No, katika kujenga, nisikize, katika kujenga ili tujenge lazima upate uvutano wa pande zote mbili.
Yeah. Yeah. Yeah.
Jambo lote likiachwa hivi hawezi kufanya. Mfano, Chama cha Mapinduzi kinafanya vizuri, lakini wasipokuwepo Chadema kitabweteka.
Yeah. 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 Lazima kuwe na watu ambao wana criticize.
Kwa hiyo wana criticize ili ukae vizuri. Leo criticism zilizotokea zimesaidia kuwe na mwendelezo mzuri na uandaaji mzuri.
Sio hapa kwenye kimvuli utatoka jasho sana.
Umeona wamejipanga, wametumia muda kuweka vipengele, manake ile imeleta tija. Lakini ingesema iachwe, manake tuzo zingekuwa za hovyo kama za tuzo za mtaani.
Yeah, kwa tarehe 14 tutakuwa pale.
Asiweke kwanza kinyongo kwa.
Yeah.
Asiweke kinyongo, ni katika kujenga.
Yaani cha msingi na cha muhimu watu wanatakiwa kujua. Na sisi umeona huyu bwana na mimi tulikaa tukasema ni lazima tupandishe thamani ya macomedian Tanzania. Show ya kwanza tuliandaa mimi na huyu.
Unaikumbuka? Na itakayofuata tutarudia tena.
Tumewalipa mamilioni ya hela. Tumewalipa mamilioni ya fedha. Kwa mara ya kwanza comedian anachukua
Show ya kwanza 7 inafanya.
kawaheshimisha.
yeah, kwa mara ya kwanza comedian anachukua hela, anasema Baba Levo tulikuwa tukuamini, this time tunaona. Sasa juzi, sio ni jana, nimewaona tena wanaenda
Siku kwa kuamkia leo.
Hiyo mimi sikuipenda. Sikuipenda kwa sababu mziki wa dansi ulikufa kwa sababu ya mtu kuenjoy kwa bia moja. Mziki wa dansi umekufa. Sasa hivi wanapambana kuinua na serikali inajiingiza kuinua. Wasikubali kuingia huko.
kwenda kuchekesha ba kiingilio bia. Mchekeshaji kama Leonardo, mtu ambaye ana hadhi ya kuijaza Mlimani City, unaenda kuchekesha pale eti kiingilio ni bia.
Hii yote mimi huyu hapa anaweza kabisa. Ni miongoni mwa watu ambao natakiwa nimlaumu kwenye hili pia huyu.
Sawa.
Yaani lazima akubali kwa sababu wewe una nafasi.
Yeah.
Una 7 Media.
Yeah.
Toa dondoo, nionyesha mtu ili msanii awe na value. Kuwe na dondoo kupitia 7 Media. Value ya mtu inajengwaje? Pengine hawajui. Hapana, toa wewe kama wewe.
Wanakuzuia.
Alafu tukisema
Nimesha ngoja kwambie Mwijaku, ngoja nikwambie. Hata hivi tunavyosema sisi kwamba msanii asiende kuchekesha kwenye kumbi za baa kwa kubia, kwa sababu unajua ni tofauti. Nataka niwaambie Tanzania, utofauti wa msanii wa kuchekesha stand up comedy na mwanamuziki ni kwamba mchekeshaji akishakuchekesha na jambo hawezi kulirudia ukacheka tena.
Lakini mziki mpaka leo tunaweza tukacheza mtoto Sonia mimi nina kuzim, ina miaka na miaka inarudiwa na inapigwa.
Nimekuzimia. Inarudiwa.
Kwa hiyo ukimfanya mchekeshaji anamaliza material, eti wanasema eti hii ni comedy club, tuna test material.
Anamaliza material kule.
Mna test material, mnatangaza.
Material jifungie, chukua venue jifungie.
Yes, ita watu wako.
Nenda kakae, uita watu wako, angalieni.
Sanye watu.
Je, hapa ninakufanya je?
Pale watu wanarekodi na simu, wanarekodi na nini?
Sio tu na simu, bora simu iwe simu ya maana.
Yeah.
Mtu ana simu yake ya hovo inatoa mtu unakuwa mweusi. Wewe nenda kaangalia clip zilizorushwa. Kuna baadhi ya comedian nikimwangalia nikasema huyu sio yeye.
Yeah.
Ana rangi nzuri lakini kaonekana wa hovyo. Yaani kuna vitu tusivichezee.
Yeah.
Yaani lazima tuwe serious.
Na comedian lazima wajilinde wao wenyewe pia, kwa sababu kama sisi tunawasemea, kama tuko hapa
Tulinde brand za vijana.
Tutachoka.
tutachoka. Unamsemea mtu namna ya yeye kujilinda ili asije akaporomoka. Kuna mtu mwingine, kuna watu ambao nimegundua this time around, kuna watu ambao nimegundua kwamba wao wanachokifanya wanatengeneza mazingira ya kuwashusha thamani comedian ili wao wapate kirahisi.
Ambao ni kitu kibaya hicho.
Kitu kibaya mtu hajengi, kwa sababu wewe leo hii umeenda umechekesha pale, kiingilio bia, wachekeshaji wakubwa, na atalipa.
Kesho unaambia mtu 50,000 nani atakuja? Nani atakuja?
Na atalipa.
Lakini nakuuliza mfano hai, kikosi cha Mizinga kiko wapi?
Hakipo sahihi, hatukisikii.
Wasanii walikuwa wa bendi ambao walikuwa wanajikusanyia show kwenye mabaa ziko wapi?
Yeah.
Hawapo.
Sasa hivi wanalalamika, wanasema hatupewe airtime. Haupewe airtime, mtu hawezi kunisikiza na mhoji Papii Kocha wakati akienda kwenye baa akinywa bia yake ya shilingi 750 anamwona Papii Kocha anaongea na kuimba. Kwa nini haja nisikilize mimi?
Kweli.
Kwa hiyo value inatengenezwa na mtu mwenyewe. Nisikilize. Na nyinyi watangazaji mnatakiwa msaidie kuambia kweli kwa nini umeperform bar.
Yeah. Yeah.
Hata kama bar ikiwa imerembwa kitu, bar ni bar tu, kwa sababu huwezi kuuza bia moja shilingi 40,000.
Uwezi. Na mimi naendelea kuambia comedian, tutaendelea kupambana na watu wote ambao wanajaribu kushusha comedy katika nchi yetu ya Tanzania, kwa sababu hii biashara si tushaiona inaweza kutupa fedha. Kwa mtu yeyote anaichezea tutapambana naye ili kuhakikisha inakuwa kuna thamani. Ndio maana kwenye tuzo tuliingiza mguu, tukasema kama wewe unahusika kwenye umiliki wa hizi tuzo hutaki kushiriki. Vinginevyo chagua mawili, ujitoe kwenye umiliki ili ushiriki, au ujitoe kwenye ushiriki ili uendelee kuzimiliki hizi tuzo. Simple. Hapa sasa hivi kwenye kuchekesha kwenye mabaa tumekuja tumewaambia mchekeshaji wa comedian, nimeona Joe Master, Leonardo, Saidi Saidi, wachekeshaji karibia wote wale A level.
Sawa. Saidi
Yes, mnaenda kuchekesha sehemu, kiingilio bure, kiingilio bia.
Bia shilingi ngapi wewe?
Bia shilingi ngapi?
2000.
Sasa unamuona kwa 2000, alafu kesho unakuja unaitwa sehemu unaambiwa bana tunataka twende ukafanye show kubwa, unasema naomba mnilipe milioni 10.
Hebu imagine. Value yako.
Na atakupa milioni 10.
Na mimi mwenyewe siwezi kupa.
Na wakati watu wameshakuona pale kwa bia.
Kikubwa cha kufanya, mimi niombe, na hapa pia hata serikali sasa lazima itengeneze darasa la ku add value, namna gani msanii unaweza ku add value.
Yeah.
Yaani add value yako msanii unaifanyaje?
Yeah.
Wapewe seminar, labda tuweze kusema aje pale. Wapewe seminar. Ukipewa seminar utaweza kujua namna gani upige hatua. Haukatazwi, kuna zile appearance, lakini unaifanyaje?
Yeah.
Iwekwe value.
Yeah.
Appearance, unakuja na gari kali, umefika pale, hauongei, umepungia, umepungia, umekaa zako, umeondoka.
Yes. Yeah. Unaondoka? Yeah.
Lakini ukifanya content, mimi nitarekodi nyuma, kuna Prisoner, kuna Tusker, wale watakuja kupadili.
Yes. Hawezi.
Kama umesha post kwenye ukurasa wako tayari ishaonekana, mimi nakupadili ya nini? Wakati nilikuwa nataka unipost kwenye page yako na umesimama nyuma page nyuma
Alafu unawezaje kuchekesha watu wamelewa pombe? Watu wako tungi. Wewe wakati unachekesha pale pointi zako, mtu yuko anaongea na mhudumu.
Anasahau ulichokiongea.
Anaongea na mhudumu, wanabishana kuhusu change na kila kitu. Comedian lazima mbadilike, msikubali.
Wake up.
Kuna mtu anataka kuwaingiza kwenye korongo, msikubali.
Wake up, wake up.
Amkeni.
Amkeni.
Sawa, kwa sababu nimekutana nyinyi wote wawili, mwambie Watanzania ambao wanapenda hii duo yenu, yani huu muunganiko wenu, eh?
Call to action. Sisi hawezi kutuelewa. Kwenye maisha hawezi kutuelewa.
Waambie kabisa kwamba nyinyi hamna ugomvi.
Hawezi kutuelewa.
Hiyo ni ngumu.
Ni ngumu sana. Yaani kutuelewa huwezi. Hatuwezi.
Iko hivi, hivyo hivyo mnavyotujua.
Mnavyotujua nini ndio hivyo, hawezi kutuelewa.
Hivyo hivyo. Never.
Sasa tumalize na hili pia.
Yeah.
Mjadala wa Zuchu na Diamond kufunga ndoa, wewe unakuwa na maoni yako, Baba Levo anakuwa na maoni yako.
Yeah.
Tuondoke na
Huyu mama yake, lakini mimi naomba kwa heshima yangu mimi hapa naomba. Mfano mimi hapa nikiambiwa naomba nitasali na kufunga. Zuchu apate mtu mwingine wa kumuoa. Kibinafsi haijalishi anapendwa na nani, nitatamani apatikane mtu ambaye sio maarufu amuoe Zuchu. Mafahari wawili hawezi kukaa zizi moja hata siku moja.
Unakubaliana na kauli ya Mwijaku?
Utakubaliana nacho vipi? Mimi nachokiamini, moja kati ya couple ambayo iko sahihi ni Diamond na Zuchu. Na Zuchu mahala ambapo ameshamfikisha Diamond Platnumz ni mahala ambapo hakuna mwanamke wake mwingine yoyote na Diamond aliweza kumfikisha kwenye hiyo level.
Hata Zari
Hakuweza kufika kwenye level ya ndoa. Hakuweza.
Zari alimzalia watoto lakini hakufikisha Diamond Platnumz kwenye level ya kuolewa na Diamond. Zuchu amemfikisha Diamond kwenye kilele cha mafanikio ya mapenzi yao. Tunawaombea Mwenyezi Mungu tarehe 14 Diamond Platnumz na Zuchu atakuwa anafunga ndoa.
Acha basi.
Kwa hiyo tutakuwa tuko pale,
Mungu aepushe mbali.
Exclusive hiyo.
pale kwa ajili ya kuhakikisha tunashiriki pamoja, kula pamoja, kuenjoy pamoja ndoa ya Diamond Platnumz na Zuchu.
Mungu aepushe mbali. Kwa ninavyomjua swaiba wangu. Ninavyomjua Mwambino. Akioa mimi navua nguo 7 Media mpaka Mwenge, na nitakuja kuanzia hapa kwenye gate.
Mimi nadhani kama anaweza kuvua nguo avue.
CEO, umesikia kauli yake?
Leo ni Juma ngapi?
Leo ni Jumatano.
Jumatano. Ijumaa inshallah Diamond Platnumz atakuwa analipa mahari. Ijumaa. Diamond Platnumz atakuwa analipa mahari.
Wewe unamjua, unamjua. Kwa sababu nikwambie akioa amepotea kimziki, kwa sababu mmoja kati ya fan base yake kubwa ni watoto wa kike. Unapooa unawajitenga wewe na watoto wa kike. Wanaume hawapeleki vitu YouTube kwenda trending. Wanawake ndio wanavaa, utasikia I like the dress code, I like that, oh, I like that, I like. Wanawake ndio mashabiki zake. Mimi nawaambia kama msomi.
Davido ameoa na bado ana ma private jet, ana kila kitu.
Kashuka, ndio maana Wizkid kachukua nafasi yake. Ni ya familia, ni ya familia. Sasa bosi wako familia yake tajiri, yule ni ya familia, baba yake ni governor, ana hela, anaokota.
Ya familia gani? No. Nataka nikwambie kitu kimoja.
Lakini Zuchu na Diamond
Diamond Platnumz na Zuchu kapo yao itawapeleka kwenye level ya juu kabisa ya mafanikio.
Zuchu ataenda, Mwambino atapotea. Trust me.
Hawezi.
Kidole hichi hapa.
Diamond Platnumz, Diamond
Kidole hichi hapa. Mimi napinga. Akioa mwenyewe anajua. Akilini akikaa na akili, Mwijaku anaongea point.
Sio kweli.
Mashabiki zake ni watoto wa kike, na mtoto wa kike ana ndoto hata siku moja kutongozwa, hata awe apokee DM ya Mwambino. Kwa hiyo hawezi kukubali.
Diamond Platnumz akishaoa hajakatwa ulimi wa kutongoza, hajakatwa vidole vya kutype DM, hajakatwa.
Maana tayari unamfundisha umalaya.
Hiyo ni sawa tu.
Ni bora abaki tu hivi kwa malaya.
Umesikia? Nataka nikwambie tu kitu kimoja. Kwa hiyo kama kuna binti ana ndoto, ndoto zitabadilika kutoka kwenye kuwa na Diamond kwenda kwenye kumtoa.
Kwa mchepuko. Nani atakubali kuwa mchepuko? Yaani watoto wa kike wao wachepuko.
Mapenzi yatakuwa ya mabinti ni kwenda kumtoa Zuchu kwenye kiti kile. Kwa mapenzi yatakuwa yako pale pale, mapenzi yatanyanyuka.
Na Zuchu hayupo kushindana na mabinti.
Na mimi namuomba Mwenyezi Mungu awajalie wafunge
Ya Arabi Mwenyezi Mungu, piga mshindo mzito hawa wafarekani.
ndoa tarehe 14. Hawawezi kufarakana.
Kila mtu tarehe 14 akitoa mahali.
Hawawezi kufarakana.
tuweke dau, tuweke dau. Yes, wawili.
Akitoa mahali, akitoa mahali.
Uzuri nyinyi wote mko
Alipagi huyu, labda twende tukaandikishane,
Nalipa, nalipa,
tuweke dau, tuweke
labda twende
nalipa.
dau, tuweke dau.
Naandika.
Kama
tukaandikishane Oysterbay Police.
Sawa, twende Oysterbay Polisi. Tunaenda
tuweke dau.
Wewe ngoja, cha msingi Ijumaa iteni vyombo vya habari, twende Oysterbay Police pale mbele ya mkuu wa kituo tuandikishane kama wakioana.
Oysterbay Polisi. Tunakwenda mapema. Tunamwambia.
Mimi niko tayari tuweke gorofa gorofa.
Dau fulani gorofa gorofa ambalo limekamilika, ambalo bado, si ndio?
Mimi natoa gorofa. Tunaandika, tunaandikishana.
Sawa.
Watanzania wamesikia.
Hakuna kugeuka. Na Watanzania sitaki uende kulia Watanzania, oh sitaki.
Nani Watanzania nini? Ndio maana tunaenda kwenye vyombo vya sheria.
Sawa.
Wakioana nichukue ile niwaweke wafanyakazi wa 7 Media niipige rangi ya orange.
Gorofa ile
Gorofa ile kwa sababu
Sawa, tupo. Tupo.
tuko tayari.
Mimi nachukua naimaliza ile. Alafu nakaa na mama yenu mdogo juu. Sema ala.
Allah, bwana, safi sana. Hii ni 7 Media. Mimi naitwa Charles, asante kwa muda wako. Bye bye.